Unaweza,
Unaweza e Mwokozi, unaweza e Mwokozi. Una nguvu, una nguvu, una nguvu e Mwokozi, una nguvu e Mwokozi. Una nguvu, una nguvu, una nguvu e Mwokozi, una nguvu e Mwokozi. E Baba una nguvu, Yesu, una nguvu e Mwokozi, una nguvu e Mwokozi. Baba una nguvu, Yesu, una nguvu, una nguvu e Mwokozi, una nguvu e Mwokozi. Wastahili, wastahili, wastahili e Mwokozi, wastahili e Mwokozi. Wastahili, wastahili, wastahili e Mwokozi, wastahili e Mwokozi. Bwana wastahili, Yesu, wastahili e Mwokozi, wastahili e Mwokozi. E Baba wastahili, Yesu, wastahili e Mwokozi, wastahili e Mwokozi. Unastahili Bwana Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mkuu sana, uliyekuwepo, uliyepo na utakayekuja. Mtakatifu, mtakatifu ni Bwana Yesu Kristo. Yeye ni Mungu mkuu sana, aliyekuwepo, aliyepo na atakayekuja. Mtakatifu, mtakatifu ni Bwana Yesu Kristo. Wewe ndiye Mungu mkuu sana unayestahili, uliyekuwepo, uliyepo na utakayekuja. Mtakatifu, mtakatifu ni Bwana Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mkuu sana, uliyekuwepo, uliyepo na utakayekuja. Mtakatifu, mtakatifu ni Bwana Yesu Kristo. Yeye ni Mungu mkuu sana, aliyekuwepo, aliyepo na atakayekuja. Mtakatifu ni wewe Bwana Yesu Kristo. Tunakuabudu mahali hapa Bwana. Pokea ibada, pokea ibada, pokea ibada. Wewe ndiye unayestahili Bwana Yesu. Wewe ni mfalme wa wafalme. Wewe ni Mungu mkuu sana.
Jesus. Thank you Jesus. Hallelujah.
Amen.
Kanisa la Nyumba ya Sala kwa Mataifa Yote, tuna chaneli mbili za YouTube. Ya kwanza inaitwa Top Gospel TV ambayo ina mafundisho ya Kiingereza, na ya pili inaitwa Top Gospel TV Swahili, ina mafundisho ya Kiswahili. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya chaneli hizi mbili kwa kuwa zimejaa neema ya kuwabadilisha watu wa Mungu na kuwafikisha mbinguni katika uzima wa milele. Kumbuka kutangaza chaneli hizi kwa watu mbalimbali kwa kuwa zina majibu ya maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa la Nyumba ya Sala kwa mataifa yetu, mataifa yote, tuna ibada zetu kila Jumamosi ambayo ni Sabato, siku ya Sabato, kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 6 kamili mchana. Pia kila Ijumaa tuna mafundisho maalumu kwa ajili ya watumishi, watu wenye wito, watu ambao wameitwa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Wote mnakaribishwa kwa ajili ya mafundisho hayo. Ni muhimu sana kwa watumishi ili waweze kuweza kufika katika viwango ambavyo Mungu amewaitia. Asante Bwana Yesu Kristo, tumpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Ni wakati wa ushuhuda. Kama una ushuhuda wa jambo ambalo Mungu amekutendea au mambo ambayo Mungu amekutendea na unapenda kushuhudia, tunakukaribisha hapa mbele ili uweze kutoa ushuhuda wako. Ushuhuda hujenga, ushuhuda huinua, ushuhuda ni shukrani na kumwambia Mungu atende tena kwenye maisha yako. Baba, tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya mambo makuu uliyoyatenda katika maisha yetu. Baba, asante kwa ajili ya neema uliyotupa, asante kwa ajili ya amani, asante kwa ajili ya uzima, asante kwa ajili ya afya. Baba, tunakushukuru, tunakurudishia shukrani, sifa, utukufu na heshima kwenye kiti chako cha enzi cha mbinguni, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, amen.
Amen.
Ni wakati wa matoleo, wa kumtolea Bwana Mungu wetu sadaka. Pasipo Mungu hakuna sadaka, na pasipo sadaka hakuna Mungu. Tunaomba wote tusimame, shika sadaka yako mkono wa kuume, tukienda kusoma neno la Mungu la kusindikizia sadaka hii. Sadaka hizi kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 4 kuanzia ule mstari wa 3. Mwanzo sura ya 4 mstari ule wa 3, nasoma kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake.
Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali? Usipotenda vyema, dhambi yako inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Twende mbele za Mungu kuombea sadaka zetu ili Bwana Yesu aweze kuzitakabali sadaka zetu. Baba, tunakushukuru, tunasema asante hata kwa ajili ya neema hii uliotupa kuja mbele zako na sadaka zetu. Bwana Yesu, tazama sadaka hizi ambazo tunakuletea, tunakuomba e Bwana ustakabali sawasawa na mapenzi yako, ewe mfalme wa wafalme. Nami sasa kwa nguvu na mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, ninakomboa na kusafisha na kutakasa sadaka hizi kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ninazitenga sadaka hizi na maagano yote ya pesa, chuma ulete, ufilisi na vunavuna. Baba, ninafuta silio namba za kipepo, ninafuta chapa, nafuta ishara na alama zote za kipepo zilizofanywa kwa kupitia sadaka hizi kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, tazama yako mengi tulionena kwa kupitia sadaka hizi, nasi tunakuomba e Bwana utujalie sawasawa na haja za mioyo yetu kwa ajili ya utukufu wa jina lako, e mfalme wa wafalme. Baba, tazama ninabakisha uthamani wa sadaka hizi kwenye kiti chako cha enzi cha mbinguni, kwa kanisa lako na kwa watumishi wako, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Asante Bwana Yesu.
We are so much.
So much grateful, we are so, so grateful. We want to say thank you, Lord.
We are so much.
We are so, so much grateful. We are so, so much grateful. We want to say thank you, Lord.
We are so, so much grateful. We are so, so much grateful. We want to say thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you. Thank you. Hallelujah. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neema hii ambayo umetupa kuja mbele zako wakati huu mezani pako Bwana, kula na kunywa katika meza yako. Nami sasa kwa nguvu na mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, ninakomboa roho na nafsi za watoto wako na watumishi wako kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Kila eneo ambalo adui amepata uhalali kwa ajili ya kuwashikilia na kwa ajili ya kuwafanya wasisikie neno lako, e Bwana Yesu Kristo. Kila eneo ambalo adui amewafanya wasifanyike kuwa wanafunzi, ninawalipa kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Nami sasa ninaangamiza kila jeshi la kuzimu, ninaangamiza kila silaha inayotoka kuzimu kinyume na kanisa lako Bwana, kinyume na ibada ya siku ya leo, kinyume na mafundisho ya mahali hapa, ninawalipa kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Nami sasa ninapiga na kuachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninawateketeza, ninawateketeza, ninawateketeza kila roho ya uharibifu, kila majeshi ya kuzimu yaliyotumwa kinyume na ibada ya siku ya leo, kwa damu ya Yesu Kristo ninawateketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu. Nami ninapiga, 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 ninawapiga kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Roho mchafu, roho za mizimu, roho za majini, roho za mapepo, roho za wachawi, ninawaapisha kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, toka mahali hapa katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Bwana Yesu, ninalisimamisha agano la damu yako mahali hapa, e Bwana Yesu Kristo. Ninakuomba Bwana Yesu, mapenzi yako yote yakatimie mahali hapa, e Bwana Yesu Kristo. Daudi alisema, Bwana amesema mara moja, nimemsikia mara mbili. Nami sasa ninaomba neno lako likasikike mara nyingi ndani ya mioyo yao kwa ajili ya utukufu wa jina lako, e Mfalme wa Wafalme. Baba, ninaomba haya katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Amen.
Amen.
Thank you, Jesus. Thank you. Somo letu linasema ya kwamba enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Somo hili linatoka kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 28 na mstari ule wa 19. Mathayo sura ya 18, Mathayo sura ya 28, Mathayo sura ya 28 Kuanzia mstari wa 18 ninasoma kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha na kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Bwana Yesu asifiwe. Twende tena kwenye kitabu cha Mathayo, kwa kuwa maagizo haya Bwana Yesu aliwaagiza wanafunzi wake, mambo ambayo aliyowaamuru, twende tukayaone kwenye kitabu cha Mathayo. Agizo la kwanza ni kuwafanya wawe wanafunzi, kuwabatiza kwa jina la Bwana Yesu Kristo, ambalo ndilo jina la Baba, jina hilo ndilo la Mwana na Roho Mtakatifu, jina la Bwana Yesu Kristo. Ndio maana mitume watakatifu wa Yesu Kristo waliwabatiza watu kwa jina hilo ili wapate neema ya kufanyika kuwa wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Mara ya mwisho nilikuwa nasema kuna watu wamekosa neema ya kufanyika kuwa wanafunzi kwa sababu tu hawakubatizwa kwa jina hilo la Bwana Yesu Kristo. Ni bahati mbaya sana unapokutana na mtumishi wa Mungu ambaye anakupeleka kukubatiza, lakini hatumii jina la Bwana Yesu Kristo, anasema nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa nini Bwana Yesu alizungumzia habari za ubatizo hapa? Kwa sababu ubatizo ni moja kati ya mambo ya msingi yanayomfanya mtu kuwa Mkristo. Ni moja kati ya mambo ya msingi yanayomfanya mtu kuwa mwanafunzi wa Yesu. Katika jina la Bwana Yesu Kristo, ubatizo wa jina la Bwana Yesu Kristo kwenye mto wa maji, kuna neema kubwa ambayo inamfanya Mkristo aweze kufanyika kuwa mwanafunzi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndio maana ni muhimu sana na ni jambo la lazima kuwabatiza watu katika jina la Bwana Yesu Kristo. Hata mitume walipokutana na watu ambao ni Wakristo waliokuwa hawajabatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo, walikwenda kuwabatiza tena kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu kwenye jina la Yesu Kristo kuna kuitimiza haki yote. Kwenye jina la Yesu Kristo kuna neema inayowafanya watu kuwa wanafunzi. Mitume wa Bwana Yesu Kristo walikuwa wanajua tumepewa kazi ya kuwafanya watu mataifa kuwa wanafunzi, na walijua kabisa kama watu hawa hawakubatizwa katika jina hili, itakuwa ni kazi kubwa kwetu kuwafanya hawa mataifa kuwa wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana leo hii kuna kazi kubwa sana tunapohubiri Injili, tunakutana na watu ambao wameokoka, wamejaa mafundisho ya kishetani, wamejaa mafundisho ya ajabu, na tunapohubiria Injili ya kweli, kuna muda mwingine tunaonekana kama vituko, kuna muda mwingine tunaonekana kama tumepitwa na wakati, kuna muda mwingine tunaonekana kama tunacheza, kwa sababu hawajabatizwa katika jina la Bwana Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema, Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema kitabu cha Mathayo sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza, nasoma kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Na alipoona makutano alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia, akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni. Halo, can you put your down? Leave her. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuuziwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mara ya mwisho tulikuwa tunazungumzia habari za heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mkristo aweze kurithi urithi, msingi wake ni upole. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu leo hii wanashindwa kurithi mali kutoka kwa wazazi wao kwa sababu watu wao wamekosa upole. Unapokuwa mkali kwa wazazi wako, hawatakurithisha mali. Unapokuwa mkali kwa Mungu, Mungu hawezi akakurithisha, hawezi akakurithisha mambo yake ya kimungu ambao Wakristo wanarithi.